Kuna jambo la hatari limetokea. Omi yuko wapi?
Hayupo kiongozi.
Omi. Omi. Omi, umezoea tatizo juu ya tatizo. Mjomba, mpo wako amenikosea pakubwa.
Kwani amefanya nini kiongozi?
Yeye anataka kuacha uchawi. Kwa nini amechoma mkoba?
Kachoma mkoba?
Omi nataka na afe kifo cha uchungu. Na hii kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Nyie nendeni nyumbani mkapumzike.
Sawa mkuu.
Mke wangu.
Ndiyo mama.
Acha nitangulie shambani.
Ni sawa, acha mimi kuandalia chakula. Tutakuja patana huko mbele.
Haya, ni sawa.
Haya.
Omi, hivi ulichokifanya unajua adhabu yake?
Usinitishie. Hayo ndo maamuzi yangu. Na sikuogopi tena.
Ah. Wewe jeuri sio? Wacha nikuonyeshe.
Kuna nini? Halafu hizo kelele zilikuwa za nini? Mwanamume mbona yanipa wasiwasi? Atakuwa ameenda wapi? Wifi! Wifi!
Kuna nini wifi sema?
Omi. Omi wifi.
Kafanyaje?
Mimi ndo nashindwa kuelewa.
Hem, shusha pumzi mwanzo. Tulia ndo nieleze.
Aliniaga anaenda shambani. Nilipoingia ndani nikasikia kama anaongea na mtu vile. Mara ghafla nikasikia kelele, lakini nilivyotoka simuoni.
Labda itakuwa ameenda shughuli zake.
Hapana.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Aliniaga anaenda shambani, lakini nilipotoka nje nilipata jembe, sikumpata mume wangu.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Hawa amepatwa na nini?
Hata sielewi. Maana kama ni mchawi ameacha vitu, hata amenithibitishia pale, amevichoma kabisa.
Basi. Kwa maana mimi ninavyojua ukijiunga na uchawi alafu utake kuuacha wanakuua.
Twenda wapi?
Nipate wewe, nipate. Fanya haraka basi wewe nawe.
Kidosho, mjomba, mimi ndo kiongozi hapa, hakuna linaloshindikana. Kazi nimemaliza, inatakiwa tumtoe kafara saa 6 usiku.
Nani kiongozi?
Omi yuko ndani.
Kiongozi, mbona ndani hakuna mtu?
Naam. Kivipi?
Kweli kiongozi, hakuna mtu.
Nani huyu ananiharibia mambo yangu huyu?
Inawezekana ni Zuu kiongozi.
Potea! Ondokeni hapa!
Nyie, njia mnaofuata sio sahihi,
Wewe ni nani?
sio muda wa maswali, nifuateni.
Wifi. Mtoto amjua.
Hapa simjui, ila dhamira zangu zinaniambia kuwa hana ubaya wowote na sisi.
Haya.
Unaona njia mko salama, mnaweza mkaenda.
Mtoto hayupo.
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 Kazi yake ilikuwa kutuonyesha njia na ashaimaliza. Twende.
Bikidosho, mwingieni ndani mwangalie mpuuzi.
Naam kiongozi. Kiongozi, hakuna mtu ndani.
Naam. Twendeni kwa mke wa Omi.
Poleni sana kwa safari iliyo na msukosuko, lakini hatimaye mmefika. Yule mtoto nilikuwa nimemtuma mimi.